Hi guys, welcome to the Judy Kitui Show. It's me, Judy Kitui, and today tuko hapa Kiambu kukutana na one amazing person anafanya amazing job. Tutacha ajiintroduce kwanza alafu tutaendelea kupiga story.
Mi naitwa Julius Mwangi, I am barber, na siku hizi watu wananiita the Axe Man. Nimekuwa kwa hii industry ya kunyoa for 7 years. Sasa hii sasa ndio tumeanza kunyoa na shoka. Sasa yenye watu wameanza kunipea hiyo jina naitwa the Axe Man.
Before ugundue shoka, ulikuwa unanyoa na hizi machine za kawaida?
Yeah, hizo ndizo nimenyoa nazo kwa miaka 7 before nikuje nigundue hii idea ya kunyoa na shoka.
Na hii idea ya kunyoa watu na shoka ilitokea wapi?
Hiyo tu ni masida venye huwaga inaelekeza mtu pahali, masida inakumulika mpaka unamulika my idea. Yeah, masida venye ilikuja ikani force nijaribu kitu ingine naweza fanya perfect na kitu yenye haina watu wengi na kitu yenye inatumia experience kuwa different na wale watu wengine venye unaweza vutilia customer kwako kutoka pahali mbali for place, yani kila pahali customer wanakuja tu kwako kwa kitu yenye unique na kwa idea yako yenye iko na experience. Yeah.
Na mbona shoka, mbona hukuamua kufanya kunyoa watu na maybe wembe ama kitu ingine, kwa nini shoka?
Shoka nilitumia kwa sababu inahitaji experience na inahitaji, yani haina watu wengi. Kitu ya kwanza ni experience, kitu ya pili haina watu wengi. Sasa nikaona hiyo ndio mimi na iko sawa na mimi. Yeah, kitu yenye ni unique. Yeah.
Client wako wa kwanza kabisa venye ulianza kunyoa watu na shoka, hakuogopa ama ilikuwaje na client wako wa kwanza?
Yeah. Yeye aliogopa kwa sababu hajai ona hiyo kitu kama hiyo tena na hajai nyolewa na hiyo machine tena. Yaani kitu kama hiyo, yani kifaa kama hiyo tena. Sasa lakini ni mtu mwenye aliniamini na ni mtu mwenye nilikuwa tunaongea na, yani si mtu angenisuspect yeye.
Ni mtu ulikuwa unamjua.
Yeah.
Alafu saa kwa hii industry watu wamekujua sana kwa hiyo line yako ya kunyoa watu na shoka.
Yeah. Yeah.
Umenyoa any famous people?
Watu nimekuwa nikinyoa, mtu mwenye nilikuwa ninyoe mara ya kwanza alikuwa Eric Omondi, pahali alikuwa masaa ikachelewa, tukaamua tuchange siku. Sasa hiyo siku bado haijafika lakini najua itafika. Sasa wengine nimekuwa nikinyoa kuongea na wao ni hawa akina DJ Fatxo, Akamoko, wamekuwa wakiniambia niwatumie hizo picha waone ndivyo wakuje. Sasa mtu mwenye sahi nimeweza kufikia na nikamnyoa ni Bahati tu. Na bado kuna watu wengine wanakujanga lakini wao wanasemanga wasitajwe na wasiwekwe kwa media, lakini wanataka kujua tu hiyo experience. Yeah.
Na watu wao wanaogopa unaweza wakata.
Hiyo watu wanaogopa lakini mi nawaambia this is about experience. Nachukulia hii kitu very very serious na naitumia with experience. Very very experience. Kwa hivyo ndivyo naambia watu wakuje na wapate experience. Ndivyo hii ni kitu yenye nimelete kuondoa watu stress. Kitu yenye ukisikia pahali inanyoa hautaogopa, na kama ulikuwa umeenda kwa hiyo kinyozi kuwa na stress, hata huwezi toka na stress. Mimi ni mtu wa kutaka kufurahisha watu. Kwa hivyo watu nawaambia wakujie experience na watafurahia. Kwangu si kukuja kupata na stress ama kuwa na stress utoke na stress. Na ni shoka inakunyoa. Kwa hivyo we want to make customer happy. My customer, I want me wakuwe happy na wapate hiyo experience yangu. Kwa hivyo nawaambia wakujie experience.
Okay, saa shoka pia ina nini, inakliniwa hizi machine zingine za kunyoa unaona zina steriliziwa, zinawekwa kwa maji moto.
Yeah. Yeah. Yeah.
Shoka inakliniwa aje?
Soka inahitaji tu spirit mingi na serviette na cotton. Sana sana cotton na spirit. Hizo tu ndio soka tu inahitaji na kuwekwa bado kwa sterilizer.
Oh.
Yeah, ukiweka kwa sterilizer, una sanitize na spirit vizuri, sasa ndivyo unyoe customer. Yeah.
Na unatumia shoka moja ama ni nyingi?
Soka niko na mbili kwa saa hii. Kwa saa hizo ndizo nimeweza kuzipata zenye zinafiti kwa mkono, zenye zinapelekana na experience na zenye Si mzito.
Mm.
Yeah, nilikuwa nazo kitambo mingi, lakini zilikuwa haziwezi nyoa.
Mm. Mm.
Sasa ndizo zenye nimebaki nazo, zenye nilikuwa natafuta.
Mm.
Sasa ndizo nimebaki nazo mbili zenye zinafanya kazi yenye nataka.
Mm.
Yeah.
Aya, sasa unajua sisi watu tume grow up tukijua shoka ni ya kukata kuni.
Yeah.
Lakini sasa wewe hapa unanyoa watu na shoka.
Na shoka. Yeah.
Watu huwa wanakuambia aje?
Watu walistuka sana.
Si watu wana eh.
Watu walistuka sana.
Mm.
Lakini sasa walikuja kuona hii ni kitu serious na ni kitu yenye nimechukulia serious na ni kitu yenye inahitaji more experience.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Na ni kitu yenye haipei watu headache, ni kitu yenye yani mtu anastuka ya kwanza, lakini time yenye amekuja nimempea service, anatoka hapo akiwa amefurahia.
Mm. Mm. Mm.
Na venye mbeleni walikuwa wanasema si ni kitu inaweza kasirika nikate watu nayo, lakini mimi nawaambia wakujie experience.
Mm.
Shoka ilikuwa ya kukata kuni na ya kukata nyama. Kwanza yenye mimi natumia ilikuwa ya kukata nyama, kwanza mifupa.
Mhm.
Lakini nawaambia sasa tuitumie with experience na uaminifu mingi, hivyo watu waikubali, tuitoe pahali ilikuwa.
Eh, eh. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Sasa tuipeleke pahali sasa nimeiweka saa hii.
Na kuna mtu unafunza kutumia shoka mwenye unaona atafuata nyayo zako?
Sasa watu wameanza wamekuwa wakikuja.
Mhm.
Sasa wanakuja, wanajifunza, wanaenda, lakini sasa nataka within the next month niwe na watu wenyewe nitapanga wa kuwafunza, kwa sababu najua kuna naweza funza mtu asike vizuri hata kuniliko.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hivyo hiyo ndio nataka wanafunzi waendelee na kuwa wengi na nitawafunza.
Mhm. Oh, na charges una charge kama ngapi hivi kunyoa na shoka?
Yeah. Kunyoa ndevu na charge 500, kunyoa kichwa na ndevu zikiwa zote pamoja na charge 1000, 1000 peke yake.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Hiyo ni difference na hizi machine zingine.
Mashini kunyoa tu ni 500
Kichwa na ndevu zote.
za 500.
Oh.
Ya, kwa hivyo mi naambia watu wakubali kunyolewa na shoka because ina work with experience, more experience.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hivyo watu wasiogope, wajue tu hakuna mtu wanga akasiriki, lakini kunalingana unakasirikia nani na unakasirikia wapi, because mi unakuja kwangu nikupee service mzuri, service yenye mi unatarajia nikupee ni yenye hawezi pewa na mtu mwingine.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Na ukikuja kwangu unajua umepita vitu mingi sana before unifikie, vinyozi mingi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mi nataka kukaa na with a lot of experience.
Mhm.
Hiyo ndio tu yenye mi naambia watu, I have a more experience kwa kutumia hii shoka.
Mm.
Kwa hivyo watu waikubali na watakuwa wamesaidia sana kugrow na Kenya igrow, na watu wajue ukikuja na idea yoyote tu
Mm. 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 Mm.
with their more experience itagrow na watu tusaidiana kabisa kugrow hii experience ya kunyoa na shoka, kwa sababu ni vitu mingi sasa nitawaletea ya kukata nywele.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Okay, thank you very much, Julius.
Yeah. Yeah.
Hata sisi tutakuja tupate hiyo experience ya kunyolewa na shoka.
Asante sana.
Guys, that has been Julius. Thank you very much for watching. Please like, share, subscribe. I've been your host, Judy Kitui. Till next time, goodbye.